Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Wete, katibu tawala wa wilaya ya Wete ndugu Mkufu Faki Ali, wakati alipokuwa akizindua mpango maalumu wa masomo ya ziada yaliyoandaliwa na jumuiya isiyo ya kiserikali WECO huko katika ukumbi wa skuli ya sekondari ya Shehe Idrisa Abdul Wakili Kizimbani Wete, amesema serikali kwa kushirikiana na wadau wa elimu itaendelea kuunga mkono jitihada zinazotolewa na jumuiya zisizo za kiserikali ili kukuza kiwango cha elimu nchini.
Revision, self revision zile watoto wengi watakuwa hawanazo, na kwenda kwenye mapishe na kwenda kwenye mambo mbalimbali, lakini mwisho wa siku kuchukua buku lako ukakaa nalo ukarudia yale ambayo umesoma, ule ndio ufaulu. Kile ambacho watoto wanakupatia upate muda kupitia wewe mwenyewe binafsi kwa bidii sana. Pale ambapo utakwama, utafuata walimu wako watakuelekeza.
Kwa upande wake, katibu wa bodi ya jumuiya ya WECO ndugu Saidi Ali Saidi amesema jumuiya ya WECO imeandaa mpango maalum utaosaidia kukuza jumuiya hiyo na kutoa huduma mbalimbali kwa jamii.
Lakini kila mwezi tunakuwa tunawasaidia mayatima ambao tunao katika programu yetu kwa kuwapa chakula kidogo katika kila mwezi. Kwa hiyo pesa inatoka wapi? Inatoka hapo hapo na programu nyingine ambazo tunazisimamia. Kwa hiyo hiyo ni kuiona kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ni kwamba ana jukumu la kuweza kuchangia katika programu hii.
Akitoa shukurani kwa niaba ya afisa mdhamini wa Idara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, ndugu Rashid Sinani, ameshukuru jumuiya ya WECO kwa kuanzisha mpango mbadala utaosaidia kukuza elimu ndani ya wilaya ya Wete, huku wanafunzi wa skuli ya Utaani cha sasa pamoja na skuli ya Idrisa wakieleza namna watapofaidika na mpango huo ulioanzishwa na WECO.
Nianze na kuishukuru jumuiya ya WECO kwa mchango, kwa uwekezaji ambao wameutoa kwenye masuala ya kielimu. Kwa kweli nishukuru sana, na mimi nitoe ahadi kwa niaba ya wanafunzi wengine kwamba kwa kupitia huu mchango na uwekezaji ambao umeutoa, basi tutaleta matokeo yaliyo bora kabisa.
Kiufupi, kuja kwa hii taasisi nadhani, yani naona maoni yangu kwa baadaye kwamba yatatuletea maendeleo mazuri kwa sababu umoja ni nguvu.
Naiomba serikali sana ishirikiane na WECO katika kuleta maendeleo haya.
Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete, ni mimi Maulid Hamis.